Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji ambalo tayari wameshaweza kulitangaza, wanasubiri TFF na bodi ya ligi waweze kulikabidhi kwao. Nazungumzia ubingwa wa 28 ambao sasa hivi wamekuwa ukiona michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara ikiendelea, lakini Yanga tayari ameshaweza kufanya hivyo. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili au usajili ukiwa umepamba moto, ukiweza kushuhudia fulani anatua sehemu fulani, fulani anadondoka kule, na kila mmoja amekuwa akiendelea kuweza kuimarisha kikosi chake ndani ya timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa Yanga wao wanafahamu kwamba wanakwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa, na wataanzia kwenye hatua ile ya awali kabisa ya chini, hivyo wanahitaji wachezaji wenye uzoefu wa kutosha ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Sasa Yanga unaambiwa kwa siku ya hivi leo watakwenda kutambulisha miongoni mwa nyota ambao tayari wameshakwenda kuwatangaza ama wameshaweza kuwasajili ndani ya kikosi chao cha klabu ya Young Africa. Nikumbuka Yanga kwa taarifa za ndani kabisa wameweza kukamilisha nyota takriban wanne ambao sasa hivi wameshaweza kupata saini zao. Ukiachana Kambole, kuna wengine wanne tayari ambao unaambiwa kwa mujibu wa vile ambavyo inaelezwa tayari wameshaweza kupata kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Mtu wa kwanza ni BM3 Bernard Morrison. Nafahamu Morrison aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi na akaamua kuweza kurejesha majeshi yake ndani ya kikosi cha Yanga, huku akiamini kwamba kule Yanga atakwenda kutulia vilivyo, ataweza kutuliza nidhamu yake na kuwa mchezaji mzuri, na ndio maana ameweza kurudi huku Yanga pia wao wakiwa na furaha kuweza kumrudisha BM3. Huku mtu mwingine unazungumzia huyu ni Mutambala Lomasise Mutambala, huyu ni beki kabisa kisiki ambaye ametokea kule DRC ya Congo, lakini alikuwa akicheza ligi ya kule unazungumzia Angola, na mwisho wa siku unaambiwa Yanga wameweza kukamilisha taratibu za usajili wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kutambulishwa. Mtu mwingine unazungumzia Steven Ki Aziz, unafahamu kwamba tayari kule kwenye ligi yake ya ASEC Mimosas, klabu yake ameshaweza kuwapatia ubingwa kwenye ligi hiyo ya Ivory Coast. Kwa hiyo unaambiwa ASEC Mimosas tayari wameshaweza kumwachia kijana huyo ili aweze kuja kujiunga na kikosi cha Young African kuelekea kwenye pre-season. Kwa hiyo naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanasubiriwa kwa hamu kweli kweli kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young African. Mtu mwingine unazungumzia Simon Epigod Msuva. Unafahamu Msuva sasa hivi bado yupo nchini Tanzania na klabu ambayo inaelekeza asilimia zaidi ya 80 kuweza kumpata ni klabu ya Young African ambao aliweza kutoka na kuelekea kwenye soka lake la kulipwa huko. Kwa hiyo itamfaa zaidi kuweza kurudi kwenye klabu ya Young African kama ikiweza kumpendeza Simon Epigod Msuva. Kwa hiyo Yanga wanapigania saini hiyo, na yeye ni Miongoni mwa yale majina ya watu wanne ambao wanakwenda kutambulishwa hivi karibuni kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Ukiweza kushuhudia panapo majaliwa Yanga akiingia kwenye mashindano ya klabu bingwa atakuwa yupo pamoja na nyota hao. Nadhani usajili huu ambao umefanyika na Yanga wa nyota hao wanne, unadhani utaleta tija kwenye kikosi cha klabu ya Young African? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.